Mnapona wote, msipookoka wote mtakufa.
Mimi hapa nashindwa, nakosa chaguo, maana hata mimi sio kwamba napenda, lakini sina kimbilio mimi.
Kimbilio ni Yesu, kimbilio ni Yesu.
Sikia, sikia,
Naona ananiona,
sikia,
yuko kule, lakini anaona.
sikia,
Haya sema, haya sema.
nasema sikia, nikwambie, yani umenituma naomba kwa niaba ya wenzangu, kija kufanya hicho kitu utakuwa
Eh, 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 eh.
umemsaidia sana huyu mtoto, na sisi hatutaki, kwa sababu huyu mtoto hatutaki afike mbali. Kwa hiyo tunaomba usifanye hivyo. Akifika mbali atakuja sana kusaidia ndugu zake, hatutaki.
Kwa hiyo hamtaki, kumbe hamtaki huyo apone.
Na huyu mtu akipona, sikia,
Hapo ndo napapenda mimi hapo. Sasa hapo mmenipa, hapo ndo napatakaga.
nasema yani nasema nasema yani ukimsaidia huyu binti ana uwezo, atakutana na watu kwenye maisha yake, au watu watambeba, wakimbeba watampeleka aende akaendelee na elimu. Binti huyu atafika mbali na atakuja kuwa mtu mkubwa kwenye hii nchi. Kwa hiyo huyu binti ni mtu ambaye atakuja kuwa ni mtu kubwa sana kwenye hii nchi. Kwa hiyo tunaomba usifanye hivyo, kwa sababu atakuja kusaidia sana ndugu zake, na sisi hatutaki. Tunatakaje kusaidia miungu yetu?
Kwa hiyo tunateketeza kiti.
Si azimsiza mtaani kwake.
Mimi ukiona niko hivi, unajua mimi nashughulika na, ukiona mimi niko nimekaa hapa nashughulika na kitu kizito.
Kweli.
Umeelewa vizuri? Nashughulika na kitu kizito. Ukiona mimi nimekaa mpaka sasa hivi hapa niko hapa, ningekuwa mkundi nimelala sana.
Nahitaji hekima.
Nataka kupumzika. Hey! Umeenda wapi rafiki yangu? Rudi. Umeenda wapi? Kiti nakitaka. Nakitaka kiti.
Naungua.
Eh?
Chukua, chukua, lakini
Eh? Kinaitwaje hicho kiti chenu? Kinaitwaje hicho kiti? Eh? Kinaitwaje hicho kiti? Eh?
nasema
Anasema kinaitwaje?
Ibenge
Ibenge. Ibenge.
ndio
Haya. Maana yake nini Ibenge?
maana yake,
Eh.
yani ukiambiwa Ibenge,
Umeona ngumi alizokuwa anarusha kwa sababu kuna maagano na Ibenge maana yake nini?
Ibenge maana yake ni mtu anayeongea sana, ni mtu mwenye uwezo,
Sawa.
yani kila kitu kina uwezo, ndio maana kimepewa jina la Ibenge. Ibenge.
Sasa Ibenge, Ibenge. Hicho kiti ninakileta kwenye mikono yangu. 1, 2, 3. Hichi hapa. Kwa hiyo utaokoka, mtaokoka eh? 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 Mbona unakiogopa? Eh? Eh? Eh?
Mbwambo kazidiwa. Hiyo siri niende.
Mbwambo ni nani? Eh?
Huyo ambaye yuko hatarini, huyo babu yake ambaye amebaki kwenye ukoo, huyo ambaye
Kazidiwa nani? Ninateketeza kiti cha Ibenge. 1, 2, 3. Hamna kiti tena. Pigie Yesu makofi. Zamu yako inakuja. Njoo hapa binti yangu.
Fungueni miguu. Wewe naomba tu kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Lazima ujue siri. Oh, mtu ana nguvu zile anarusha ngumi, kumbe kuna kibenge. Unajua kiti kilivyo, kiti. Nakijua kiti. Kiti ni Mungu. Aliye kwenu kuna kiti. Njoo hapa mwanangu, njoo. Sogea. Njoo, haelewi. Hebu mamkate taa. Njoo hapa, njoo, njoo. Ehe. Niangalie, unanifahamu mimi? Unajua uko wapi hapa? Unione? Fumbua macho. Aya, unione?
Sioni kitu.
Uone kitu? Niangalie. Unaniona? Eh? Unaona? Eh? Hatari, mizimu. Ya kipale ya kwenu vipi? Naona ya kipale huko Ibwango sijui. Hatari. Ibwango. Bengo. Unaniona sasa? Unaniona? Unanifahamu? Hapa unajua umefikaje fikaje? Eh? Haujui? Hapa unajua ni wapi? Haukumbuki chochote? Huyu alikuwa sio yeye kabisa, yani automatically unatembea na mtu ila sio yeye, yani yuko huko kwao Ibengo. Wewe jina lako unalifahamu? Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Eh. Haujui chochote. Mama yako anaitwa nani? Eh. Haujui chochote. Eh? Mama yako anaitwa nani? Haujui. Haujui chochote kuhusu wewe. Ulikuwa wapi? Kuna sehemu ulikuwepo wewe. Niambie ulikuwa wapi? Ulikuwa unaishi wapi? Sikiliza. Ulikuwa unaishi wapi?
Msituni
Ulikuwa unaishi msituni.
hamna watu kule. Kina nani?
Ah, wewe ulikuwepo msituni. Na kule msituni hakuna watu.
Hakuna.
Hakuna watu. Ni nani alikupeleka msituni unakumbuka?
Kule
Ulifikaje fikaje msituni? Ulikuwa na msituni unaishi na nani ulikuwa?
rafiki yangu ni kiti, lakini nyie kina nani?
Rafiki yako ni kiti. Ndio ulikuwa nacho msituni.
Mbona ni viumbe wa ajabu,
Sisi ni viumbe
sijawahi kuwaona.
hujawahi kutuona. Sisi hujawahi kutuona.
Naona watu kama nyie.
Kule watu wa kule wakoje?
Ni viti.
Ni viti.
Ndio,
Viti ndio unaongea navyo.
ndio, ndio,
Hmm? Na ulikuwa unafanya kazi gani kule msituni?
kukilinda kile kiti.
Kiti.
Kwani hapa ni
Ushawahi kula kichwa cha mtu? Eh. Nataka ni mjue kwamba kuna watu wanatembeaga ila hawapo hapa wame. Wewe unafikiri mizukule wanachukuliwa tu kukatwa ulimi na kuwekwa ndani? Watu wanachukuliwa hivi wazima wazima. Wewe unakaa na boksi tu ndani linaangalia katuni, kumbe liko huko. Umeelewa?
Nyie mnafikiria masiala. Siku nikiwafungua watoto wenu hapa mtashangaa. Utamuuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa kule nyumbani. Hapa ni wapi? Kwa nini? Mnatembea na box ila wenyewe washachukuliwa zamani. Kuna watu wengine wako hapa, wako kuzimu kama huyu hapa. Hayuko hapa. Yaani utakapomwombea na yeye utakuja kuona. Ndio maana leo nimetaka nikae hapa ili leo mshuhudie kwa macho yenu. Umenielewa vizuri? Huyu alikuwa sio yeye. Sio? Maana yake hata shuleni alikuwa anaenda kusoma ni boksi tu linaenda. Mtoto anakuletea kiburi, unafikiri kile kiburi ni yeye, kumbe kuna yeye kashachukuliwa kitambo. Yuko msituni. Kwa hiyo wewe ulikuwa msituni. Ulikuwa unakula nini sasa kule?
Mizizi.
Ulikuwa unakula mizizi kila siku.
Asubuhi pale kwenye kiti changu kuna meza, nakuta tu maji, yani mizizi imechemshwa na kunywa. Mchana natafuna mizizi yenyewe. Usiku sikumbuki kile ni kitu cha namna gani,
Usiku kuna vitu ulikuwa unakula kama nyama.
yani
Ukiona, yani wewe nyie mkiniona mimi nimekaa, nimetulia nashughulika na mtu mmoja, ujue kuna kitu. Umeelewa? Usiku kuna kitu chengine cha tofauti ulikuwa unakula.
kama steki, sikumbuki ni kitu gani,
Kama steki steki, nyama.
ila namkumbuka mtu mmoja,
Ni nani?
namkumbuka mwalimu wangu wa hesabu.
Alikuwepo huko.
Sikumbuki vizuri, ila alinipeleka kwa baba mmoja.
Alikupeleka kwa baba mmoja.
Yule baba
Ana nguvu.
alafu ukimtazama ana watu wa ajabu pembeni, yani nashindwa kuelezea.
Huyo baba ndo akakupeleka msituni.
Alinipeleka kwa huyo baba. Huyo baba akawa kama anaomba.
Unamkumbuka mwalimu wako wa hesabu? Ndo kitu unachokikumbuka. Nakumbuka tukio la maombi ambalo alipelekwa. Umeelewa? Lakini hakufunguliwa. Baada ya hapo ukarudi tena msituni.
Baada ya hapo bibi yangu
Ninarejesha kumbukumbu zote in the name of Jesus. Baada ya hapo utakumbuka vyote sasa. Baada ya hapo bibi yako ikawaje? Atakumbuka kule alipokuwa, kwa sababu hakuwa huku duniani. Baada ya hapo omba maji. Bibi yako
aliniwekea walinzi nisiwe natoka, maana nikitoka yule mwalimu wangu alikuwa ni mshauri sana, alikuwa ananipenda, alikuwa wasiponilinda alikuwa anatoroka naenda kule mwalimu. Yule mwalimu alikuwa ananipeleka kuombewa, kwa akaniwekea ulinzi ili nisiwe natoka.
Bibi yako akuwekea ulinzi wa nini?
Kaniwekea mibuyu ni mikubwa imeshikamana, nazunguka lakini sioni njia ya kutokea.
Kwa hiyo ndo ukawa unaendelea kuishi huko. Sasa kwa nini umefika hapa? Imekuwaje mpaka umefika hapa? Tuelezee ni nini kimetokea kwako? Ni nani alikutoa msituni? Ilikuwaje kwaje mpaka ukatoka msituni ukajikuta hapa?
La TAG.
Kanisa la TAG.
Nilikuwa naenda, baadaye mama alivyoniambia niende hilo kanisa ndo alipokuwa anasali mwalimu wangu.
Ndo alipokuwa anasali mwalimu wako.
Ehe, baadaye nikawa na kama wananiwekea mkono, kama wanaongea ila sielewi, ila nikawa kama yani kama naota, yani sielewi kwamba ilikuwaje, ila
Kwa sababu yuko msituni, kwa hiyo kuna muda anajiona kaa yuko kanisani, alafu anarudi msituni, yuko kanisani. Kumbe mtu anapokuja kanisani, ukimwombea akifunguliwa anakuwa kama yuko hapa. Yaani anajiona yuko hapa. Alafu baadaye anarudi tena huko. Ila siku akifunguliwa ndo anashangaa, eh? Umeelewa? Kwa sababu anakuwa ametoka kule alikokuwa. Kuna wengine hawako hapa, wamewekwa kwenye chupa za bibi zao. Mungu amewachomoa huko. Amen. Haleluya. Nikikuombea hapa baadaye ukija kupata fahamu utasema nilikuwa ndani ya chupa. Kwa hiyo nini kimetokea? Yaani mimi nataka uelezee umefikaje hapa? Umefikaje fikaje hapa?
nilikuwa namuona mama yangu kwamba ananiambia ondoka huko mwanangu.
Mama yako.
Hiyo sauti ilikuwa inajirudia, hata nikikaa na wenzangu najikuta hiyo sauti imekuja.
Huko msituni.
Hapana, niko darasani, niko kama niko natembea, niko nalima, hiyo sauti inanijia.
Ulikuwa unalima pia.
Nikiwa ikinijia hiyo sauti naishiwa nguvu. Alafu
Manake mama yake alikuwa anamuombea. Kwa hiyo zile sauti za maombi ya mama yake ndio zilikuwa zina, yaani kama zinajaribu maombi ya mama yake anajaribu kumvuta.
nikiishiwa nguvu, bibi alikuwa ananifunga kamba nyeusi hapa kwenye ulimi.
Anakufunga kama kwenye ulimi.
Akinifunga ulimi anaubana hapa mbele, alafu akishanifunga nakuwa simfikirii tena mama.
Nimeiondoa hiyo kwa jina la Yesu. Ehe.
Sasa kuna siku niliongea na mama, maana nilikuwa naongea naye kisiri, wakijua nilikuwa napewa adhabu kali, nilikuwa napewa adhabu ya kupigana na simba, mnyama wa ajabu. Kwa hiyo nikawa naongea naye kisiri wasijue, lakini walikuwa wanajua.
Walikuwa wanajua.
Na siku moja niliongea na mama, alikuwa analia, nilikuwa namuelezea maisha ninayoishi kwamba ni magumu. Alipokuwa analia, sikumbuki ni mama gani, ila kama mama anafanana na mama yangu, akawa anasema nakutumia nauli uje.
Ndio wewe
Sana.
mama yake mdogo akaja huko ndio akafika kwako ndio ukamleta hapa. Ah, sawa, njoo basi niko
Kwani hapa wapi? Na nimekujaje?
hapa, mlete. Msogeze kidogo. Nani iko? Si unavumilia? Au tumwache uende naye? Nenda naye. Nashangaa njiani. Hapa ni Morogoro, sawa eh? Morogoro ushawahi kusikia? Na hapa ni kanisani. Si umeona hawa watu kanisani, sawa?
Unatakiwa ukae chini.
Hawa ni watu, sawa? Hawa ni watu. Huyu unamfahamu?
Wewe una shida gani? Unakumbuka nini?
Huyu hapa. Huyu unamfahamu?
Naona
Ushawahi kumuona?
sio kazi yangu.
Afanana na mama.
Kukaa chini huwezi.
Wewe unamhitaji
Nikuacha sio kazi yako.
kabisa kutoka yangu huyu mama yako mdogo, sawa? Huyu ni mama yako mdogo.
Au jeuri.
Umeona wanafanana. Wewe ulifungwa, sawa?
Kiburi.
Ulikuwa kule msituni, sio maisha yako kule. Haya ndio maisha yenyewe.
Niulize swali.